Kwanza hakuna kosa lilokuwa akishtakiwa huyu bwana Mbarikiwa Dickson Mwakipesile halipo kisheria. Pili, kulikuwa na tafsiri potofu ya kifungu, ameadhibiwa kwa kifungu ambacho sivyo kinavyotaka kisheria. Na tatu, adhabu iliyotolewa imekiuka kanuni na misingi ambayo ni well established kwa sheria zetu za Tanzania. Sasa wajibu wa mahakama, mahakama ina haki ya kuamua vizuri au kuamua vibaya. Sisi wajibu wetu ni kukata rufaa mahakama ya juu ili tupeleke hoja zetu, tuziargue mbele ya mahakama, mteja wetu apate haki. Tumeshafanya hiyo kazi, tumesha lodge toka juzi, zimeshaingia. Tunatarajia labda kuanzia Jumatatu mchakato unaweza ukawa umefika mbele zaidi na mapema tukamsikiliza, na ninaamini kwamba mteja wetu atapata haki.
Sawa. Jambo la mwisho, kulikuwa na swala la ile kesi ya Mbarikiwa, ulikuwa unaisimamia pia, lakini pia ulizungumza kama utamshauri ili mkate rufaa, labda sasa tupate kujua.
Kesi ya Mbarikiwa tumeshakata rufaa, tulipata hukumu, tumekata rufaa, na kama nilivyoeleza, tuna hoja tunazotaka kuziwasilisha. Hoja ya kwanza, yule ni mtuhumiwa wa kwanza kwa mara ya kwanza, kwa hiyo lazima kifungo uangalie kiwe na leniency. Kitu cha pili, kanuni ya ufungaji kwenye makosa ya jinai, kunapokuwa na adhabu na adhabu, kifungo cha adhabu na kifungo cha faini, unaanza kwanza na kifungo cha faini ndipo unapofuata kifungo cha adhabu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna mambo ambayo hayakuwa sawa sawa, na vile vile Mbarikiwa hajafanya kosa. Hakuna kosa linalosema operating unregistered society, hakuna hilo kosa kwenye kifungu cha 26(1), hakuna hilo kosa. Hilo kosa, na kazi ya mahakama sio kutunga makosa. Kazi ya mahakama ni kuvindicate au kusimamia au kutekeleza sheria. Sasa ukiangalia kifungu cha 26(1) hakina hilo kosa, lakini vile vile ukiangalia kifungu cha pili cha sheria ile ya mashirika ya kijamii imeeleza bayana kwamba mtu unapokuwa ukisoma pamoja na kifungu cha 8 cha sheria ya mashirika ya kijamii kinaeleza bayana kwamba mtu anapoanza ule mchakato wa usajili wa taasisi za kijamii na mchakato wake ukaishia katikati na bado kuna rufaa, huwezi ukamshtaki au ukamfungulia kwa kuoperate unlawful society. Yule mtu amejaza fomu zake, nimeziona na hazijapingwa, ziliingia mahakamani. Kuna mgogoro, ameomba kuonana na waziri, haijapingwa na haikupingwa document hiyo, na wala ile society kikosi kazi hakijawa declared unlawful, kwa sababu ana declare society kuwa unlawful kama haikusajiliwa inaoperate kiuni, ni rais, ndio sheria inavyosema. Msingi wa masharti ya mashirika ya kijamii kimsingi ni kwamba inahitaji kwamba mtu yoyote ambaye tayari alikuwa akifuata au amefuata zile taratibu zote za kuandikishwa, kuomba, labda yuko kwenye michakato ya rufaa kama ambavyo mteja wetu alikuwa kwenye mchakato wa rufaa au kulikuwa na mabishano ya rufaa kwa sababu wizara wanakataa kwamba rufaa haiko kwao na mteja wetu anaonyesha rufaa ilishafika kwao na alikuwa anaomba kufika mbele ya waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha pili kifungu kidogo cha B Romani 3 cha sheria hiyo ya taasisi za kijamii, ni obvious kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye mchakato wa usajili huwezi ukamshtaki kwa kosa la kuendesha taasisi kiharamu, unlawful. Lakini vile vile kitu cha ajabu kwenye charge sheet ya mteja wetu ilikuwa hitaji unlawful. Sisi tulivyokuja tulikuta inasema unregistered, kitu ambacho hakiko, ni kosa ambalo aliexist kwenye charge. Tuliambia mahakama, lakini mahakama ilikataa, na kwa sababu haturuhusiwi kukata rufaa kwenye mambo ya katikati, basi tuliacha tusubiri mwisho ili baadaye tuone nini cha kufanya. Kwa hiyo mahakama leo imetoa hukumu kwa mteja wetu, na kifungu kilichotumika kumhukumu mteja wetu kinasema mtu anaweza akapewa adhabu ya faini au kifungo au kifungo, adhabu au kifungo, lakini vile vile anaweza akapewa kifungo na adhabu kwa pamoja. Na from time immemorial katika common laws country na nchi zetu, nchi yetu ya Tanzania, msimamo wa kisheria wa mahakama zote na mahakama za juu ni kwamba pale panapokuwa na adhabu ya fine Na adhabu ya kifungo unampa kwanza adhabu ya faini. Anaposhindwa kulipa faini ndipo adhabu ya kifungo inafuata. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu mazingira mengi tunapoangalia kwamba kupunguza misongamano magereza, kupunguza changamoto za watu wengi au za wafungwa au za watu ambao yani tunamuondoa mtu kwenye jamii ambaye tuna uhakika kabisa ni mtu ambaye kwa mazingira yote hakuna namna yoyote angeweza kubaki huru kwenye jamii. Kwanza hakuna kosa lilokuwa akishtakiwa huyu bwana Mbarikiwa Dickson Mwakipesile halipo kisheria. Pili, kulikuwa na tafsiri potofu ya kifungu, ameadhibiwa kwa kifungu ambacho sivyo kinavyotaka kisheria. Na tatu, adhabu iliyotolewa imekiuka kanuni na misingi ambayo ni well established kwa sheria zetu za Tanzania.
Imebasi tairi, imeanguka, Iko hivi ilivyo.
Amina.
Imepata ajali.
Yesu, Yesu, Yesu.
Imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo. Wako hivi. Pasta yuko. Baba yuko.
Shukuru Mungu tumepata ajali. Tumepata ajali.
Chukua simu kule.
Tukiwa karibu na kufika Chato.
Mungu wa mbinguni awatetee.
Gari imebasi tairi.
Yesu.
Imebasi tairi. Imeanguka.
Amina.
Iko hivi ilivyo. Imepata ajali.
Yesu, Yesu, Yesu.
Imepata ajali.
Asante sana Bwana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumepata ajali, gari haithamaniki kabisa kabisa, gari imeharibika kabisa, na pasta kaumia upande, kuna watu tumechubuka chubuka kidogo, tairi zimebasti hizi ndio zile tupoteza mwelekeo. Basi hivi ni vyombo. Wako hivi. Pasta yuko. Baba yuko.
Siku yenyewe ya hukumu ya hiyo rufaa ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024. Leo ni yani leo Jumanne, basi Jumatatu hii tunayoianza.
Leo ikiwa tarehe 6, na jana tulikuwa pale mahakamani kwa ajili ya kesi ile nyingine ya kuuawa kwa mtoto. Katika yote tunaamini sana Mungu kwamba anaweza kutusaidia, lakini kabla sijaenda mbali na hii habari ya rufaa, niwaalike ndugu zetu wote katika Bwana ambao si wengine ni wale ambao ni wanafamilia ya Mbarikiwa Mwakipesile ama Kikosi Kazi cha Injili. Najua kabisa kuna wakati aliwahi kuongea mzee wetu kabla hajafungwa akasema kwamba mimi nimekuwa nikipiga kelele, nimewatetea watu wengi na kuwasemea watu wengi. Najua tu kwamba ikifika likinikuta mimi lolote, pengine likinikuta lolote, naweza kujitokeza moja kwa moja wanangu katika Bwana. Wengine sijajua. Sio kwamba nimesema hivyo kwa sababu wengine hawajajitokeza na nini. Hapana, nimesema tu hivyo na nikiwa na waalika wote ambao watataka kufika zaidi zaidi. Najua kwamba wakiwepo wengine au wasipokuwepo, sisi tutakuwepo kwa moyo mkuu ili kusikiliza ni nini hatima ya mzee wetu huko gerezani, kwa sababu anaumwa. Anaumwa, hali yake ni mbaya, na jana pale mahakamani tulivyomuona mioyo ilituuma sana, kwa sababu namuona mzee wetu anachechemea, anatembea kwa kuchechemea kwa ajili ya ule mguu ambao ulipata shida kwenye mazingira ya utata utata, na ule mkono hawezi kuunyosha sasa hata kujikuna. Kuna siku aliwahi kusema kwamba alikuwa anawaomba vijana wamkune mgongoni. Kwa bahati mbaya ule mkono ulipo, yani mkono ambao hauwezi kunyoka ni ule mkono ambao ulipata madhara wakati wa ajali. Alafu mkono mwingine ndo ule ambao una ule uvimbe. Kwa hiyo ule mkono mwingine, yani mkono huu wa ajali unashindwa kukuna pale penye uvimbe. Lakini katika yote tunamwamini sana Mungu kwamba anaweza. Na yote haya Mungu anaweza akawa ameyaruhusu ili aonyeshe kizazi hiki kwamba wapo watu wanaweza kupitia mambo mengi magumu na mazito, lakini bado Mungu wakabaki kumuona ni Mungu wao na wasimkane. Nimeongea hivi nikiwa jikoni, nikiwa naendelea na kupika, lakini bado chakula hakinogi, chakula hakieleweki sana, kwa sababu tukiona hivi mzee wetu hatuko naye, chakula hakieleweki sana. Kwa hiyo tunajitahidi kula, tunafanyaje, lakini bado mioyo inabaki kuingojea hiyo tarehe 12. Katika yote tunamwamini sana Mungu kwamba anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa sisi ni wake, tulitoka kwake na tutabaki kwake. Yeyote uliye tayari, hatukulazimishi kwamba pia wale amekuta kutaka tufike. Hata wengine wasipofika, familia ya Mbarikiwa tu inatosha. Yani hata wengine wakifika, yani mtu mwingine atakayefika, ufike kwa moyo wako na ridhaa yako, sio kwa sababu tumekushawishi au tumekubembeleza na kukuomba. Hapana, ufike kwa sababu unaona umaana wa wewe kuwepo, au kwa sababu unaona, yani kwa sababu unaona pengine ni ibada kwa Mungu, sio kwamba tumekulilia au tumekubembeleza na kukusii sana. Najua kama ambavyo tumekuwa tukihudhuria kesi zaidi ya mwaka na karibia miaka 2 sasa tuseme, ya baada ya mchungaji wetu kuanza kusumbuliwa huko, tumekuwa tukihudhuria pale mahakamani kesi zote kwa mioyo mikuu sana. Kwa hiyo tunajua hata hiyo tarehe 12, hata wengine wasipoweza kufika, sisi watoto wake katika Bwana ambao tumesaidika, basi tunatosha tukiwepo tu sisi wenyewe. Lakini nisiache kuwaalika wote ambao watakuwa tayari. Neema ya Kristo iwe nawe katika yote unayoendelea nayo. Kikubwa tu yao ni mema ambayo hayamuumizi mtu mwingine. Dhambi ni kile kitu ambacho ukifanya kinakuwa na madhara kwako na kinakuwa na madhara au kwa mtu mwingine. Unapozini, kuna binti unamharibia historia ya maisha yake, kuna mtu unaharibu maisha yake. Unapoiba, kuna mtu unarudisha maendeleo yake nyuma. Unapompiga mtu, kuna namna unakuwa unamuumiza sana. Unapomtukana, unapomsengenya, unapomsema, unakuwa unaumiza akili yake, na mwisho wake, mwisho wa siku anakuwa anashindwa kufanya baadhi ya vitu kwa utulivu. Basi mimi wacha niendelee kupika hapa nikiwa naisubiri hiyo tarehe 12. Amen.